Majirani!
Mtazamaji wa Laxy TV, yalikuwa ni masaa mengi kwelikweli tukihesabu kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya Mbeya Kwanza. Sasa hivi yamebaki masaa machache, wengine pia wanahesabu dakika moja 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 kufikia mchezo husika. Mashabiki wameongezeka, idadi ya namba imeongezeka kama ambavyo unatazama, wamejitokeza kwa wingi kwelikweli kuhakikisha kwamba wanaipa support timu yao. Habari yako?
Salama, habari ya wewe?
Mimi niko salama, umependeza mashallah.
Asante, wewe pia umependeza.
Mchezo wa leo ni Young Africans dhidi ya Mbeya Kwanza. Nini unakitarajia ukiwa kama shabiki?
Of course ukiangalia timu yetu ya Yanga iko nzuri kwa sasa hivi, ni timu ambayo inaofanya vizuri na mchezo huu ni muhimu kwa sababu tuna michezo mitatu. Kujitangaza kuwa mabingwa wa nchi hii ni kitu ambacho tulikitegemea kwa muda mrefu. Ndani ya miaka 4 wapinzani wamekuwa mabingwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho ndani ya hizi mechi tatu tunategemea kujitangaza kuwa mabingwa. Kwa hiyo ni mechi muhimu kati ya Yanga na Mbeya Kwanza kumlaza. Ndio.
Mchezaji gani ambaye unatamani kuona akifunga zaidi ndani ya kikosi cha Young Africans?
Ni Fiston Mayele. Ukiangalia mwenendo wa mechi tatu zilizopita nyuma, 4 hajafunga na icon mji mzima ni Mayele Mayele. Kwa hiyo leo mimi kilichonileta hapa nategemea kumuona Mayele akifunga. Ndo kitu ambacho kimenifanya niwe hapa mpaka leo.
Kupata pointi 3 ama kutetema, nini kiwe cha kwanza zaidi?
Cha kwanza pointi 3 kwa sababu ni muhimu kwa sababu ya timu. Tunalihitaji kombe kuliko hata kutetema. Tukipata pointi 3 of course tukitetema safi. Tupate kombe pointi 3 hizo ili zitusogeze kuchukua kombe, lakini tuteteme ndo furaha yetu wana Yanga kwa sasa.
Mtani wako ametoka kupata sare dhidi ya Azam FC. Una neno gani kuelekea mchezo wa nusu fainali kule Mwanza?
Kwa kweli yeye aendelee tu kujikaza na sare zinafuata, atazishona sana msimu huu. Aendelee kujikaza na sare nyingi zinafuata. Hawezi kutoka, aendelee tu kuzishona, afu sisi tunachukua kombe.
Asante.
Asante dada.
Majirani!